Wabunge kadhaa wanaoegemea upande wa chama cha URP kinachomuunga mkono mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais walikutana hii leo hapa jijini Nairobi kuangazia swala ambalo limekuwa likivutia hisia mbalimbali kuhusu uwezekano wa kuwa William Ruto alikutana na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta hivi majuzi na kuafikiana kuunda muungano utakaowezesha kuunda serikali ijayo. Lakini baada ya kuandaa mkutano wa siri, waliibuka na kupinga madai hayo.
There is no deal done.
Walichosisitiza kikiwa ni kwamba wako tayari kwa mazungumzo na vyama vingine ili mradi tu matakwa ya chama chao cha kusema na kutenda yaafikiwe.
Not Honorable William Ruto talking to others. It is URP leadership that has the capacity and the structure to talk to other political parties. Honorable William Ruto, as our presidential candidate, as our flag bearer, as our party leader, will always lead the team that will talk to anybody. And the Honorable Uhuru Kenyatta and TNA, they are among the 53 political parties.
We are ready to discuss with others if they so wish, but under our own terms or the terms acceptable to members of the URP.
Ni swala ambalo sasa linaonekana kuacha wengi na maswali chungu nzima, kwani kumekuwa na uvumi kuwa huenda Ruto na Kenyatta, ambao ni miongoni mwa washukiwa wanaokabiliwa na mashtaka katika mahakama ya ICC, wakajiunga pamoja ili kutumia swala hilo kama mjeledi wa kuwacharaza wapinzani wao kisiasa na hasa Waziri Mkuu Raila Odinga.
Hata kama mimi nilikuwa napeleka, ningepeleka watu yangu, ningepeleka Ruto, ningepeleka Kosgei, si hao walikuwa ni wanajeshi wangu.
Kumekuwa na hisia mbalimbali kuhusiana na uwezekano wa wawili hao kubuni muungano, huku wengine wakidai kuwa huenda ziara za aliyekuwa mpatanishi mkuu Kofi Annan na waziri wa masuala ya nje wa Marekani Bi Hillary Clinton zilipania kuwafungia nje ya kinyang'anyiro.
Sijawahi kusikia Mwafrika isipokuwa wale watalii walikuwa hapa. Sijawahi kusikia viongozi wengine wakisema Uhuru Kenyatta akichaguliwa hawatafanya kazi na yeye. Mumesikia nyinyi? Basi kama hawa wengine hawataki kufanya kazi na sisi wakae, hata mimi sina haja na hawa.
Swala kuu la kesi dhidi ya wawili hawa pamoja na uwezekano wa wao kubuni muungano, huku vyama vingine pia vikipania kuwanyakua, ndilo swala ambalo Wakenya wanasubiri kuona mkondo wake,
Thank you very much. God bless you.
huku chama cha URP kikisema kwamba kitaandaa uteuzi wa watakaogombea nyadhifa mbalimbali kwenye tiketi ya chama hicho mnamo Januari tarehe 7 mwaka ujao. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.